Watakuta bupulu tu, kila kitu tunacho sisi bupulu tu.
Dimoso, mdogo wangu, mbona uko hapa? Twende basi nyumbani mdogo wangu. Ah, twende nyumbani, nyanyuka. Nyanyuka basi. Yani watu bwana.
Ah, fika.
Nishafika ndugu yangu.
Sawa sawa.
Nishafika. Pokea wito wako kama mkubwa kwangu ili nisikilize ulichoniitia.
Ndugu yangu, labda nikuulize.
Ndiyo. Sawa.
Sisi umetuchukuliaje?
Kivipi?
Yaani iki kilinge wewe umekichukulia ndo unakitawala sana hichi kilinge, au umekichukulia kwamba unatumudu sana, au umetuchukulia sisi watoto wadogo, au umetuchukulia vipi?
Hapana ndugu yangu, wewe ndo mkuu wa kaya, na kuchukuliaje sasa? Hivi hizi tuma zote ni za kwangu mimi? Kwa misingi ipi mimi nimekosea nini ndugu yangu? Nimekuelezea hali halisi. Mara ya mwisho nakuja hapa kwako, unaona kabisa mimi mwenyewe jinsi hali nilokuja nayo. Na wewe ndio mtu ulionisaidia. Leo unanituhumu mimi kwa kushindwa kumfanyia kitu yule mtoto. Yule mtoto ni hatari. Mimi mwenyewe sasa sijui haya matatizo kayatolea wapi, maskini ya Mungu. Sijui nani anatuchezea mchezo. Mimi utanilaumu tu bure. Sijui kitu chochote ndugu yangu.
Nisikilize, usitugeuza sisi watoto sisi wajinga. Nisikilize. Sisi tumeshakwambia kabisa hii ni zamu yako wewe kutoa kafara.
Ni zamu yangu ndio. Sasa ndio yashatokea haya, mimi nafanyaje?
Na unajua kabisa
Mimi nafanyaje ndugu yangu? Nimekuja hapa kuomba msaada.
kafara ya mtu mwenda wazimu mizimu haitaki. Wewe leo unaenda kumtia uchizi mdogo wako.
Sasa mimi ningefanyaje mimi? Mimi ndo nimerudi nimekuta hali kama hiyo. Mimi ningefanyaje? Ningefanya mimi mwanzo nilichokutana nacho wewe mwenyewe unajua. Mimi nimefanya nini? Bwana wewe usinitishe alafu.
Ngoja wewe sisi ngoja nikwambie, sisi tunachokitaka ni nyama yetu na hatutaki zaidi.
Wewe usinichukulie poa ujue. Mimi sijui cha kufanya, wewe liwalo na liwe, fanya chochote unachoweza. Mimi usiniambie. Nitajua mimi nafanya nini?
Sisi tunataka nyama yetu. Tunataka nyama yetu.
Nitajua mimi nafanya nini?
Hey, tunataka nyama yetu. Tunataka nyama yetu.
Kwa mtoto umetokea wapi? Mamako nani? Babako? Baba? Sina. Haya, nisubiri eh? Tuje kuulizana vizuri.
Chiwavugaila dudu, chiwavugaila dudu, chiwavugaila dudu, chiwavugaila dudu, chiwavugaila dudu, chiwavugaila. Iwe chiwavugaila dudu, chiwavugaila. Ogala dudu. Chiwavugaila dudu, chiwavugaila. La dudu, chiwavugaila. Chiwavugaila. Wewe ndo mwisho wako, kinoge paka wewe. Chiwavugaila dudu, chiwavugaila, chiwavugaila dudu, chiwavugaila dudu. Ah, dudu, chiwavugaila dudu, chiwavugaila.
Eh? Mbona siyayuki? Bwana ondoka kawaida. Ishakuwa tatizo tu. Naondoka tu kawaida.
Hivi unajua utayeyuka kirahisi hivyo?
Dudu.
Nakuuliza wewe. Unajua utayeyuka kirahisi hivyo? Haya, yayuka.
Nayuka. Nayuka. Nimeshindwa.
Nilikuwa nasubiri tu kubali matokeo.
Nimeshindwa.
Haya, nyanyuka. Ondoka!
Woyo woyo woyo.
Nasema woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Kwako mkuu.
Sasa hii ndo zamu yake huyu mwenye kielele kutufuatilia, na hisi leo ndo mwisho wako. Wewe unacheza na wakubwa. Mbavu.
Umepotea kubwa jinga eh.
Majaliwa, huyu mtu nakukabidhi, uende naye nyumbani kwako, umuangalie mpaka siku itakapofika ya sisi kumchukua.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu. Na sana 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 mkuu.
Unanielewa? Unanielewa?
Sana
Sultani, hakikisha huyu mtu anafika nyumbani salama.
Na mkuu. Sawa sawa.
Ongozana na Majaliwa mpaka nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Kingine, hii shuka usimfunue mpaka atakapofika nyumbani.
sana tu.
Usimfunue njiani, atakapokupotea mimi sitakuelewa.
Sawa mkuu.
Hakikisha umemfikisha nyumbani ndio umfunue.
Sana tu.
Unanielewa?
Sana tu mkuu.
Dada yangu, leo nimekuja kwako, maana kila nikifikiria nahisi wewe ndo msaada wangu wa mwisho uliobaki. Nimekaa nimewaza, nimejiuliza maswali mengi sana. Kivipi unanijua jina langu, unajua matatizo yangu yote? Ndio maana nikaona nikufuate, unisaidie kwenye matatizo yangu. Niwe tu mkweli kwako dadangu. Mimba yangu ya kwanza iliharibika kwa mazingira ya kutatanisha na wala hata sielewi chanzo nini na kitu gani kilisababisha mpaka ikaharibika.
Usijali Ashley. Mimi nitakusaidia. Usihofu kabisa. Nitakusaidia mwanzo mwisho. Ndio maana siku ile nilivyopita tu pale kwako, nilivyokuangalia nikakuona kama una matatizo.
Nitashukuru sana. Hapa nilipo nina ujauzito mwingine wa pili, ila sijui kama nayo pia itaharibika au nitajifungua salama. Yaani nina wasiwasi dadangu, hata sielewi.
Umesemaje? Umesema una mimba? Sasa una mimba unakuja kuongea na huyu mchawi huyu? Huyu mwanga tu asiopenda maendeleo yangu. We mdada, we mchawi, wewe mwanga, mimi sitaki unifuatilie na familia yangu.
Lakini mume wangu huyu hapa ana tatizo lolote, na mimi hapa nimekuja mwenyewe, sio kama huyu ni mchawi.
Unamtetea wewe? Chochote sasa hivi kitakachotokea kwenye familia yangu, nitakufuata na panga. Nakwambia, chunga sana.
Sultani! Majaliwa! Majaliwa! Au! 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 Kelele! Mnajua nimewaitia nini hapa?
Hapana mkuu.
Majaliwa, nilikupa kazi umeshindwa.
Naam.
Kwa nini umeifanya tofauti?
Hapana mkuu. Mkuu, Nipo mbioni kukamilisha kazi yangu. Sijashindwa.
Mimi nilikwambia tunamtaka mdogo wako Kachala. Wewe umeenda kumgeuza chizi ili mradi tusimle nyama, si ndio?
Mkuu, najitahidi kulifanyia kazi. Kachala atakuja mkuu.
Sasa ninachokihitaji, Kachala aje hapa akiwa mzima. Tunahitaji nyama yake.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Unanielewa?
Sawa mkuu.
Unanielewa?
Sawa mkuu.
Sultani, nilikupa majukumu ya kumfuatilia shemeji yako Ashley ili kujua mimba zake zinaendeleaje.
Ndio mkuu.
Unaweza kuniambia sasa hivi mimba ina miezi mingapi? Kwa nini?
Nitafuatilia mkuu.
Ninaomba ukaifuatilie hata leo. Mmenielewa? Kila mtu kazi yake akaifanye leo.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Mnaelewa?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Potea hapa.